Niongee siasa kidogo sana, kwa sababu tumeona nchi yetu ya Kenya mahali iko mahali pabaya, na kama wewe unasema nchi iko mahali pazuri, labda uko na kasoro. Naweza sema behind mimi kama Nuru Okanga, nchi mwelekeo ambayo tuko nayo kwa saa hii, tusidanganyane, ni kubaya. Jana tuliona William Samoei Ruto akiwa pale KCC na wakiwa na viongozi ambao ni viongozi sisi tunapenda. Kiongozi wa kinara wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaongoza hiyo msafara, Mheshimiwa Kalonzo na wabunge wengine. Na tuliona rais ameweka signature kwa kufungua nafasi ya IEBC makomishona, kwa sababu saa hii hatuna ofisi ya IEBC. Wakati Chebukati alijiuzulu ama alimaliza akawacha kazi akaenda retire. Baadaye akifanya hivyo alikuwa ametenda maovu katika nchi yetu ya Kenya. So jana Ruto alisaini ya kwamba ameachilia nafasi watu wa commissioner wa IEBC wale wanataka hiyo kazi watume application, na wametengeneza kamati ya kufanya hiyo kazi. Kwanza nataka nishauri yule mtu wa kwanza ambaye ningependelea apeleke hiyo makaratasi, yule former wa Supreme Court Mkisii Maraga, huyo apeleke hiyo application haraka na asipingwe na mtu yoyote. Maraga asipingwe na mtu yoyote. Akipeleka hiyo application iwe ni huyo, kwa sababu yeye anasimama na ukweli, angalii pesa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anabishana na Mheshimiwa Raila Odinga kwa election ambayo ilipita 2020, 2017, Maraga alisema ya kwamba mrudi kwa election kwa sababu ilikuwa mbaya na akatupilia mbali. Tunataka mwanaume kama huyo ambaye anasimama kwa pengo kutetea Wakenya. So mimi naomba Maraga, Chief Justice Maraga retired, mahali huko peleka hizo makaratasi, kwa sababu wewe umehitimu na wewe si mtu wa kuangalia pesa, wewe ni mtu wa kuangalia wananchi, na tuko nyuma yako. Namba 2, nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na viongozi wa Azimio, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya kwamba niliona Mheshimiwa Raila Odinga akisema dialogue ndio itakuwa better kwa nchi yetu ya Kenya. Mimi kama Nuru Okanga naweza sema ya kwamba dialogue haina maana katika hii nchi ya Kenya. Haina maana. Kwa sababu gani? Wakati wa Moi mlikuwa na dialogue, nini ilifanyika? Wakati wa Kibaki mlikuwa na dialogue, nini ilifanyika? Wakati wa Uhuru mlikuwa na dialogue, nini imefanyika? Wakati wa William Samoei Ruto saa hii mliteua watu sita, pande hii watu sita, pande hii watu sita, mkaenda Bomas, watu wakakunywa chai na mikate, watu wakakunywa chai na mayai, watu wakakunywa chai na smoki, watu wakakula ugali na kuku. Nini imefanyika? Gen Z wamesema hawana kiongozi wao, kila mtu kwa Gen Z ni kiongozi. So dialogue sisi haitusaidii. Tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ama mimi kama Nuru Okanga personally, naambia baba ya kwamba mumefanya dialogue na ile kitu ilitoka kwa dialogue, Ruto alipropose jina yako, usimng'ang'anie mambo ya AU. Tafadhali baba, kaa kando, ngojea AU, enda AU. Wacha hawa vijana walete revolution katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu enough is enough. Hatutakuwa every year tunafanya dialogue na watu wanaweka pesa kwa mfuko na vijana wamesoma na wana kazi. Vijana wametoka nje kwa sababu hawana kazi. Hiyo ndio imetoa vijana nje. Hatuwezi kubali mambo ya dialogue kwa watu wachache. Ruto akitaka dialogue aanze kufuta wakina Musalia Mudavadi kazi, kwa sababu Musalia Mudavadi hakuna kitu anafanya hapo. Afute watu wote kazi, wale ma CS, wale ambao hawafanyi kazi waende nyumbani. Hiyo.
Ndiye atakuwa amesaidia Kenya. Na mambo ya Ruto kuja kutuambia ati ofisi ya First Lady ametoa pesa, Second Lady ametoa pesa, hiyo ni maneno matamu ile Ruto amezoea kwa mdomo na afanyi kwa vitendo. Pesa iko chini ya maji inapatianwa. Mimi niko na leakage kwa hiyo serikali na wananiambia, si hata waniambii, wananiambia kila wakati. Hiyo ni mdomo ya Ruto kufurahisha Gen Z, watulize pressure, maandamano ishe. Na ukweli lazima isemwe. Hamwezi kuja kucheza na akili ya Wakenya. Saa zile Wakenya wanakufa njaa, nyinyi mnakula chakula mzuri. Ruto ametunyanyasa. Ruto amekula chakula yote, mpaka chakula ya umbwa. Hakuna mifupa. Chakula ya umbwa imekuliwa na hii government. Hata umbwa iko na njaa. Umbwa iko na njaa. Kama umbwa iko na njaa, sembuse mwananchi wa kawaida anapitia maisha gani? Sisi tunasuffer. Sisi tumehangaika. Wakenya, hata kama mimi sijasoma, kuna Wakenya wako na diploma, wako na degree, wameweka kwa nyumba iwasaidii. Kusomesha mtoto sasa kama kuharibu time. So naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wamekataa mambo ya dialogue. Wamekataa. Ukiingia kwa social media utajua ya kwamba vijana wamekataa, na sio Nuru Okanga anakataa peke yake, ni Kenya mzima. Hata Rift Valley wamenipigia simu kuniambia, ambia Raila akae kando, atuachie Ruto. Rift Valley kwenyewe Rift Valley. Kama Rift Valley wamekataa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuombe kwa ile heshima uko nayo, kwa ile heshima umetetea Kenya, kaa kando, hao vijana wakabiliane na huyu jamaa. Kaa kando. Mambo ya dialogue, mambo ya dialogue. Ruto anataka kufanya dialogue na nani? Kuna kijana wa Gen Z amejitokeza akasema yeye ni kiongozi. Vijana wengi wameuliwa. Dialogue aende afanye na ile makaburi. Vijana wengi wamepigwa marisasi. Hatuwezi kubali dialogue sasa ile vijana zaidi ya 100 wameuliwa. Hata watu wa diaspora wamenisumbua. Wananiambia ni nini na baba? Akae kando. Kaa kando baba, kaa kando. Usiharibu heshima yako na Wakenya. Umekuwa na heshima kubwa sana na Wakenya. Heshima yako imeenda juu, usipunguze heshima yako irudi chini. Hawa vijana si wazuri, watakusalimia. Hawa vijana si wazuri. Hawa vijana si wazuri hata kidogo. Watasema ya kwamba wewe ndio unataka kuharibu ajenda yao, utasalimiwa na sio mzuri. Si mzuri. Mimi naongea nikiwa nimepokea simu kwa Kenya yote.
Baba atasalimiwa.
Watamsalimia. Na sio historia mzuri baba wa taifa asalimiwe. It's not good. Ifai. Baba akae kando, aachie hawa vijana Ruto wapambane na yeye. Ruto venye aliamua kuua na akaua vijana wengi na akakuja kwa media kupongeza maaskari watu wamefanya kazi mzuri. Wacha hawa vijana wakabiliane na Ruto one on one. Na kama baba anataka asisalimiwe, asiongee kwa hii maneno. Na akitaka salamu ya hawa vijana aendelee kuongea kwa hii maneno. Na hiyo itakuwa salamu mbaya, itakuwa mzuri. Na sio mimi nadharau baba. Naongea kwa sababu zile simu nimepokea kuanzia jana na usiku wote na saa hii mchana. Ukiona niko hapa kwa social media, simu zinaniua. Mpaka viongozi wa Nandi wananipigia, viongozi wananipigia na private number. Wananiambia tumekupigia kwa private number kwa sababu tumejua wewe ndio mtetezi wa Kenya. Ambia babu naongeanga na yeye akae kando. Na mimi napasha ujumbe yangu ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, step aside. Toka, wachane na hawa vijana wafanye revolution. Revolution is coming. Watu wengi watauliwa. Kumbuka wakati ulipigania katiba, watu waliuliwa. Kumbuka wakati ulipigania multiparty, watu waliuliwa, lakini ilipatikana. Wengine wale watabaki, watabaki. Mwisho, nataka niambie DCI na Noordin Haji na wale wote wamesimamia hizo vitengo ya kwamba juzi nimeona mkisema ya kwamba mumetoa picha za wale vijana waliandamana na mtawakujia one on one. Pia mimi niko hapa kwa kuambia Toeni picha za wale maaskari waliua watu wetu. Toeni hizo picha. Hamwezi kuwa na picha za waandamanaji na mkose picha za maaskari wale waliua watu wetu. Toeni hizo picha pia, Gen Z wasalimia hao maaskari. Na hao maaskari pia waliiba, ni wezi. Tumeona maaskari kwa TikTok wamebeba TV, wamebeba gas, wamebeba unga. Pia maaskari ni wezi. Mpaka wanaiba avocado, mpaka nyanya kukaranga, mpaka kitunguu. Kumaanisha kama askari anaiba nyanya 10 bob, hana shilingi kwa mfuko. Sisi tunataka DCI itutolee picha za wale maaskari waliua watu wetu, lakini bure, muachane na vijana wetu. Kama Ruto alisema ya kwamba hiyo mswada finance bill ilikuwa mbaya na akaomba msamaha, pia ma DCI achaneni na vijana wetu kuwashika. Vijana wengi wamepotea kule Nandi, vijana wameuliwa, wameuliwa, na hii haisemwi. Nandi kwake vijana wale walienda maandamano wanauliwa kisiri chini ya maji, na hii haisemwi. Mnakuja hapa kutuambia dialogue, saa zile mnaua vijana wetu. Hao ndio viongozi wa kesho, au mnaua na wanatetea haki yao. Hatuwezi kuwa na nchi tukiongea unachukuliwa kwa nyumba unauliwa kiunyama. Kule Rift Valley vijana wameuliwa, kusema ukweli. Nani atatetea vijana wa Rift Valley wakose kuuliwa? Ni nani? Nani huyu atatoa sauti iendee watu wa Rift Valley kama sio Nuru Okanga? Viongozi wameogopa, hata wabunge wa huko Rift Valley wakiongea saa hii wananyongwa. Ninaomba vijana wa Rift Valley, simameni imara. Mmenipigia masema wengi mmeuliwa, lakini hii ndio mwanzo. Revolution ikikuja kuna kuanga hivyo. Si rahisi, si rahisi, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kenya ni ngumu, Kenya ni ngumu. Vijana wameuliwa, wamama wameuliwa, alafu saa zile mnaua, mnakuja mnasema dialogue. Dialogue saa zile kuna masanduku mingi. Naomba vijana, niliwaambia na bado narudia kusema ya kwamba William Samoei Ruto is very wise. Ni mtu ako na akili, anataka kujua kiongozi wenu ni nani. Hiyo ndio kitu anatafuta. Hakuna kitu ingine Ruto anatafuta mambo ya dialogue. Hakuna. Anatafuta ni nani kiongozi atokee. Mambo ni mawili, auliwe ama apewe pesa. Tunajua ukiona viongozi wanaenda kwa meza na Ruto amewalipa, tunajua ni pesa. Nani atatetea nchi? Nani atatetea Mkenya wa kawaida mwenye hawezi ongea kwa social media na ako na njaa, mwenye anasomesha watoto na maisha imemfinya? Huyo ni nani? Kenya, tusimame pamoja, tuache ukabila. Gen Z, endeleeni na kazi yenu. No dialogue. Msikubali, msikubali dialogue. Baba Raila Odinga, tunakutakia kila laheri, ufanikiwe kule Addis Ababa, ofisi yake ikae huko, tufanye revolution katika nchi yetu ya Kenya. Wewe utakuwa unaona TV nini inaendelea Kenya. Hiyo ndio tunakuwa sign. Next year naomba nini yote ile chairman ya baba mumchague akae Addis Ababa, alafu tumwekee TV kubwa kwa hiyo ofisi, alafu yeye kazi yake ni kuweka Citizen aone nini inafanyika Kenya. Kuna vijana ambao wanakuja na revolution. Nataka nimshukuru Babu Owino, kiongozi wa hapa, mbunge wa hapa, mchapakazi. Hata hatutaki Babu Owino asimame gavana wa hapa. Tunataka yeye asimame president. Gavana ameshinda kwa sababu hii kiti iko vacant. Hawa kina Kalonzo ni kukunywa chai na mikate na wanajaza matumbo. Kuna mtu hata hawezi kunywa strungi kwa nyumba yake. Kuna mtu hata uji kwa kikombe hawezi ona. Kalonzo akishawekewa hapo mandazi Na smoky na mayai, yeye amefika. Sisi hatutaki. Enough is enough. Tunataka kijana ambaye atasimama kwa pengo. Na nyinyi vijana wa Gen Z, muhakikishe mumetoa mtu wenu 2027 mwenye atakuja kuwakilisha. Tuko 15 million, 15 million tukipiga block na kwanza Bomas, hakuna mtu ataiba kura yetu. Na nilisema na ninarudia, vijana nyinyi ndio mnalindanga kura. Mkimaliza kupiga kura kwa every constituency, mkimbia hapa Bomas. Vijana wote Kenya mzima, kura ikiisha, tupatane Bomas, tulinde kura yetu. Na IEBC mwenye atakuwa, haki ya Mungu, hata hii kazi sahi, kwa saa hii mimi kwa saa hii siwezi apply kazi ya IEBC. Songa songa, sikudanganyi. Saa hii hata watu wanaogopa. Kama kuna makomishona wengine Ruto hajalipa pesa mpaka saa hii. Saa hii mtu mwenye anawezana na hii kazi ni mtu mmoja, Maraga peke yake, Roju. Watu wengine hata yeye anaweza fanya peke yake bila mshahara, for free. Maraga for free hii kazi. So guys, nawaomba, nawapenda, napenda nchi yetu ya Kenya. Watu wamemwaga damu. Nashukuru pia Pastor Ezekiel kwa kuchukua hatua kuombea nchi na kukashifu wale wanakunywa damu. Napenda nchi yetu ya Kenya, lakini vijana Gen Z, don't step down, twende nalo. Revolution is coming na haikuangi rahisi. Hii mambo ya Ruto anatudanganya ati tukae kwa meza. Kamati gani utachagua watu 100? Hiyo ni pesa inaenda. Ati watu 100 kuongeleshwa kina nani? Ruto chukua, ita vijana wote, chukua wiki moja, uite kila wiki, kila siku ya wiki, uite vijana milioni 1 pale Kasarani na walipie fare. Wale wako ushago watume huko basi, wale kama hapa Nairobi tuma basi, tukutane pale Nyayo Stadium, utuongeleshe kama sisi ndio matajiri wako, sisi ndio tunakulipa mshahara. Na vijana wamesema hii ni kionjo tu. Sasa wamesema wanataka kuwapima nguvu yako na nguvu ya Mheshimiwa Raila Odinga inafika wapi. So mimi namalizia kwa kuambia baba, kaa kando tu kidogo, dakika 2 tu, kaa kando tu dakika 2. Hawa vijana wanataka kukuonyesha venye revolution inafanywa kwa nchi. Ukiingia itaharibika, na vijana hawataki hii kitu iharibike, na hawa vijana hawana kiongozi wao. Wote Kenya mzima, Masai, Mkikuyu, Munandi, Mkisii, Muoria, Sudanese, Mkongo, hakuna kabila Kenya sahi. Sahi hakuna kabila Kenya. Thank you very much. God bless Kenya.